Tumekutana na NYAMI SIMBA, huyu ni mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, naye pia ni mdau wa soka la Tanzania. Tunaenda kuzungumza mengi kati ya yale ambayo tulioweza kuiandaa hii leo. Nyami, habari za uzima?
Ya, nashukuru Mungu na afya tele. Unajua saizi muda huu, yani ukiona binadamu mpaka saizi bado unapumua na wakati kuna wengine wanapumulia mashine, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu na afya tele, niko sawa.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi unapanda?
Kabisa. Kabisa, kabisa, mwezi unapanda vizuri kabisa.
Bwana, katika siku hizi mbili kuna matukio si chini ya matukio manne. Siku za hivi karibuni, siku tatu leo, klabu ya Young African ilikuwa kule nchini Kongo ikicheza na TP Englebert Mazembe. Yanga ikaweza kupata ushindi wa goli 1-0. Baada ya matokeo hayo, Yanga baada ya ushindi huo akajikusanyia alama 3 na kule US Monastir nao wakashinda, lakini utofauti wa magoli ya kufungwa na ya kushinda. Ukazuka mjadala hapa. Haji Sunday Manara kwenye kurasa wake wa Instagram kuna maelezo ameandika pale, amesema kwamba Tanzania hakuna yoyote, hakuna klabu yoyote iliyoweza kuweka historia kwenye kufikisha alama 13. Akaweka msisitizo Tanzania. Wakali wa mambo wakasema kwamba hata Simba ilishawahi kufikisha alama 13.
Mimi nizungumze kitu kimoja, unaelewa eh? Huyu aliyozungumza hivyo, kumbuka kwamba kipindi alivyokuwa Simba alitoa kauli moja kwamba kusema Yanga nzima ukimtoa Rais JK pamoja na baba yake Sunday Manara, waliobaki wote hawajielewi, ni mambumbumbu, hawana akili. Unaelewa eh? Hii kauli alizungumza mwenyewe. Hatoki aikatai kauli yake kwamba hakuzungumza yeye. Unaelewa eh? Kwa hiyo kama alizungumza vile na leo yeye yuko Yanga, kwa hiyo tunamuoanisha kwenye ule umbumbumbu ambao uliokuwepo Yanga na kutokuwa na akili, kutokujielewa, tunamuunganisha na yeye bado hajielewi. Unaelewa? Yeye anaongoza na pointi 13. Ana timu gani? Ana Monastir. Eh? Ana Bamako, sio?
Babako na Mazembe.
Eh? Ana Mazembe. Katika kundi lao timu yenye historia na mashindano ya klabu bingwa na mashindano ya CAF ni Mazembe peke yake. Waliokuwepo wote hawana historia. Unaelewa? Monastir hana historia ya kumbeba. Unaelewa? Bamako hana historia. Unaelewa? Yanga Africa hana historia yote kwenye mashindano ya CAF yote, kuanzia shirikisho mpaka klabu bingwa hana historia yoyote. Unaelewa? Sisi tumeenda tumefikisha pointi 13 tukiwa na timu ambazo giant zikiwa zenye historia. Unaelewa? Unajua hatuongeagi vitu
Kwa maneno,
kwa maneno, tunaongea vitu kwa ushahidi.
kwa ushahidi
Unaelewa? Unaona? Sisi katika kundi ambalo watu tuliokuwa nao tuna Simba, tuna Al Ahly, tuna FC Vita, tuna Al Merreikh.
na
Hawa wote ni majiant.
Giant
Unaelewa? Na hili ndo kundi ambalo msimu huu nafikiri alitoka bingwa hapa. Unaelewa? Bingwa nafikiri alikuwa Al Ahly nafikiri.
Al Ahly
Unaelewa? Kwa hiyo Simba ambayo ilifikisha pointi 13, tuna pointi 13 hapa. Hapa anayetufuatia ni Al Ahly, na maana FC Vita, El Merreikh wote wametolewa. Unaelewa? Kwa hiyo always huwa nasema kitu kimoja kwamba historia katika nchi hii ya mpira inawekwa na Simba, afu wengine wanaifuata. Unaelewa? Kwamba hiki wao walichokifanya sasa hivi tena ni shirikisho. Sisi tumefanya club bingwa champion, unaelewa, of Africa, ndio tunafanya kitu kama hicho. Wao wamefanya kwenye kombe la loser. Unaelewa?
kombe la Lusa.
Kombe ambalo wasiojiweza. Unajua CAF iliwaonea huruma zile timu ambazo zinazotoka kule juu kwenye mashindano ya klabu bingwa, wakatengeneza ili kombe kwa wale ambao wasiojiweza. Unaelewa? Sawa sawa, tunasema kwamba kwenye ofisi za serikali au kwenye jumba lolote hizi zinazohusu mambo ya serikali, kuwe kuna njia za kupita watu ambao wasiojiweza, walemavu. Unaelewa, ni njia mbadala. Kwa hiyo CAF akatengeneza lile kama ni njia mbadala kujiona wewe bado hujazalilika sana, lakini umeshazalilika. Unaelewa? Kwa sababu wewe ni loser. Unaelewa? Hauna mantiki yoyote, kwa sababu hata ukiona sikufichi, ingia kwenye peji za CAF, unaelewa? Angalia timu ambazo zinazocheza CAF Champion League na timu ambazo zinazocheza CAF Confederation, unaelewa?
Zipi zinapostiwa sana na kupewa wakati mzuri sana wa kuonekana kwenye peji za CAF ni timu ambazo zile zinazocheza mashindano makubwa yale ya klabu bingwa zinapostiwa.
Ambao ni klabu bingwa.
Angalia Simba always anapostiwa. Sasa hivi goli la Baleke, bonge la goli, unaelewa, linashindaniwa zaidi na watu kama watano, unaelewa. Lakini nikwambie, nikuibie siri moja, Baleke anaibuka kuwa mfungaji bora wa wiki wa mashindano ya CAF kwa sababu goli lake ni goli zuri sana amefunga, unaelewa.
Kupitia goli lake.
Sasa tukija kwao wao wanamfunga, wanaongoza kundi wakiwa na timu gani? Wanamfunga sasa hivi Mazembe. Mazembe amekuwa mzembe kweli kweli, unaelewa. Mazembe mbovu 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 mbovu. Sisi tunacheza na FC Vita inafundishwa na Ibenge ya moto, unaelewa. Al Ahly ya moto, na ndio msimu huo alienda kubeba na ubingwa wenyewe, unaelewa. Lakini tunamfunga hapa, tunaenda kule kwake, tunatoka naye goli moja, unaelewa. Kwa hiyo Simba ndo timu ambayo Tanzania inaweka historia afu wengine wanafuata.
Kwa hiyo tuseme kwamba kauli yake ni kama vile ameteleza ama data alikuwa hana.
Mimi sometime unajua unaweza ukamzungumzia mtu kama Haji Manara alafu ukamkosea Mwenyezi Mungu. Unajua eh? Unajua Haji Manara ana matatizo mengi sana. Unaelewa eh? Ana matatizo mengi sana. Sasa sitaki kuingia upande wa madaktari, sitaki kuingia upande wa uumbaji zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaona sasa hivi umri unazidi kwenda na kuna baadhi ya vitu inabidi yeye aviache. Mimi nilishamshauri. Unaelewa? Sasa hivi Manara ilibidi atulie, afanye vitu vingine kama biashara zake nini, aachane na haya mambo ya kujibizana na watu kwenye mtandao kujiona anajua. Sasa hivi hajui tena, bali anaungua na jua. Hana kitu anachokijua sasa hivi. Umri umeshamtupa tayari mkono, unaelewa? Akili imeshaanza kuchoka, imezeeka. Haji Manara yule aliyekuwa miaka 5 6 nyuma sio Haji Manara wa sasa hivi. Haji Manara sasa hivi anajisahau, unaelewa? Kuna clip yake moja niliiona, ametoka nyumbani na mke wake kwenda kutembea, kasahau hata kujipulizia perfume. Anaenda kumuomba mkeo perfume mbele za watu, anatolewa nishai. Kwa hiyo unakuta tayari ni mzee ambaye ameshachoka. Hawezi sasa hivi kujibizana na watu kwenye mitandao. Unaelewa? Kwa hiyo niliona ile comment yake, alafu mimi ninachofurahi, yani unajua nilinifurahisha kitu kimoja. Watu hawajamjibu kwa maneno, yani watu walimchukulia tu, walimdownloadia ile afu akamtupia pa. Unaelewa? Si atuongee na wewe, si matusi, tunaongea kwa data.
Wakamwekea uthibitisho pale.
Unaelewa?
Hata hizi hapo.
Akabaki anangunyangunya tu, utafikiri kama mtu umemfuma kweupe.
Na hakuja na baada ya hilo hakuja kutoa labda kuomba radhi kile ambacho alichokiandika, amekaa kimya.
Unajua hakuna aibu mbaya katika maisha kama umefumaniwa, unaelewa? Yani umefumaniwa kwenye wakati ambao mchana kweupe kila mtu anakuona. Unajua ni aibu mbaya, unashindwa hata kufanya ufanye nini. Kwa hiyo kaongea kitu kwa minajili kwamba watu wa Yanga kwa sababu nao ni mambumbumbu waje wamsapoti na kujua kwamba hiki alichoongea iko correct. Kwa hiyo watu walivyomjibu kwa data, kwa akajiona kumbe hata wale nao waona mambumbumbu wenzangu naye kumbe wako vizuri, wamejanjaruka. Unaelewa? Kwa hiyo hata Yanga wenyewe sasa hivi washamshusha thamani. Wanamuona ni mtu ambaye hana data ambazo zinazoaminika tena, anakurupuka.
Anakurupuka. Baada ya hapo, kabla ya hilo tukio kulikuwa na mchezo wa Young African dhidi ya TP Mazembe. Wewe binafsi mchezo ule uliutazama vipi?